Si ati niliachanga juu sana sana hata ya kuongeleshwa na watu. Since nilikuwa napatana tu na wasee wananiambia like, "Hey, hey, hey, hey," like this, juu hawajanipata nikitumia hiyo kitu. They are like wanaongea kuhusu like wameona watu wenye wamepotea wakitumia drugs. So nilikuwa like, "Hey, nyinyi hamjui natumia."
Like I think the challenges that most of the young men out there wanapitia maybe.
Wanapitia.
Wow, that's so terrible.
Yeah, so lakini kenye nilikuwa nafanya, nahakikisha kenye nime earn through hizo vitu zenye nauza, na save hizo do. Hata kama uta save 50 shillings ama 100 shillings, hakikisha kitu yenye unafanya, venye ulikuwa jana usikuwe leo, na venye uko leo, think about something different yenye utafanya kesho.
Wow, that's beautiful. With that.
So kitu yenye naweza taka kuambia ni, in life, if you want to achieve your goals, lazima uset something, like you set a goal for you to achieve it. You cannot set a, hauwezi set goal ya 5 years na saizi hujui kenye unafanya. You set a goal yenye ya hiyo siku. Nauza njugu. Jana niliuza njugu za 200. Leo nataka kuuza njugu za 300. Like hiyo ni goal ya leo. You start kuset goal ya siku, una set ya wiki. Unasema last week niliweza kusave 500. I want to save 1000 at the end of next week. After umeset goal short term, unaenda to long term. Una set ya wiki, unaenda to a month. Hii month nataka kufanya hivi, nimekuwa nikizungusha njugu. I want to have a shop. Kashop tu kadogo kakuuza pahali watu watakuwa wananiget. From ako kashop, hiyo ni goal maybe umetengeneza for a month. After umetengeneza hiyo ya month, set a goal yenye ya one year. Utajua ukielevate, ukienda hizo places zote zenye unataka kuachieve kwa life. Ukichukua age yako useme nikifika miaka 30 nataka kukuwa naendesha gari, nataka kuwa nimejenga nyumba, manze, hiyo ni kitu yenye itakuja kuwa ngori. Ni poa kukuwa na higher goals and all that na great expectations, but ni poa kudeal na short term goals, hizo ndo zio kulead to long term goals. In whatever you are doing, like ako ka saving tu kidogo kenye unaweza get, anzisha hiyo kitu duni sana, hata kama ni kuuza melon.
Wow.
I'm very sure ukiwa na 100 shillings uingie pale Muthurwa ama, what do you call it, Githurai, utapata pahali unaweza katakatiwa melon za 10 bob uuze 20 bob. Like usikae tu idle.
Hello everyone, welcome to Green Pastures with Mubiai. This is Green Pastures whereby we talk about everything. We talk about motivating you, we talk about encouraging you, and we talk about making you believe that nothing it is impossible. As long as you work hard, as long as you are living, just know that you are worthy, you are beautiful, you are an amazing person, and you can do it. It doesn't matter what you are going through right now. It doesn't matter the situation. It doesn't matter even where you grew up or even you in the situation you are right now. As long as you are living, just know that it's always about you and you are the one who matters the most. On today's episode, we have an amazing guest. He has gone through a lot. He's a young man, but he has gone through a lot, and he's now helping others. He's now motivating people to keep on going. He's telling people that, you know what, you can still start again. You know what, you can still make your life again. We'll allow him introduce himself. Karibu sana to the show.
Yeah, welcome.
And thank you so much for accepting our request to on being on this show. I know that you have a lot of things in the store, and I know that people will learn from you a lot because looking at you, you are a very young man. You went through a lot, and still you came out of it. You know, it's inspiring even for me. So you can just look at your camera and introduce yourself.
Yeah.
Tell us who is John Kuria.
Yeah. My name is John Kuria, but people normally calls me Frost. Yeah, I'm in Green Pasture Show just to tell people about the things that, just to talk about the things youths are going through. My aim is to motivate youths and to tell them that nothing is impossible. You can make it in life no matter what you are going through, no matter the challenges. Just believe in yourself and you're gonna make a step for your dreams to come true.
Okay, so John Kuria, can you kindly tell us ulizaliwa wapi?
Yeah.
Like where were you? Uli grow up wapi?
Nilizaliwa Nyeri
Mm-hmm.
kwa familia watu wengi, tuko wengi, tuko 7.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huko ndo nilienda shule, primary school.
Mm-hmm.
Nika grow up, I grew up in a family yenye haijakuwa fiti.
Hujatuambia hujatuambia which primary school you went to.
Like I went to Talau Primary School.
Mm-hmm.
Nikakuwa huko from nursery to class 8 where I did my KCPE and nikapata grade ya kunipeleka high school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then nikaenda high school inaitwa Amboni tu, just some few kilometers from my home.
Mm-hmm.
It was a day school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then after nilienda huko for hiyo level 4 years nikamaliza.
Mm-hmm.
Then after there after nimemaliza high school, through challenges pia, life haikuanga ati fiti sana juu unajua day school na tena uko kwa village huko, mashida za school fees. Nikawezanga kumaliza huko. Then after nimemaliza high school, mapero wangu alitry ku get some cash, nika join college.
How was life growing up?
Yeah, for sure life wasn't easy.
Primary, high school? Mm-hmm.
I'm a last born in my family.
Wow. Mm-hmm.
Yeah, and actually mi ndo nili grow tu nikiwa mdogo, like au wengine tumeachana na age, so tumeachana na gap wewe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wao walikuwa wanaweza kujihustlia hiyo back in days, but mi bado nilikuwa shule na wazazi wangu hawakuwa well off, so ilikuwa tu ni struggle kupata do ya kulipa school fees, then kunikeep my education going.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, lakini through hizo struggles zote za high school, kuenda saa zingine unafukuzwa, unakosa kufanya exam, niliweza tu kumaliza na nikapata grade yenye ilinipeleka college.
You told me earlier that you went through a lot growing up.
Yeah.
So I just want you to take us through that story, you know, what you went through until ukafika place yenye uko sai. Kindly take us through that.
After unajua life in village,
Mm.
hainanga story na about drugs, about bad influence, though kuna parts zenye ziko hivo, but kuongea tu to be realistic, si kugrow in a such way.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuja kupatana na bad influencers nikiwa after nimemaliza form 4. Kabla sijaenda college, nilikuwa tu mse wa mtaani tu, napatana na maboys wangu wamechill tu pale base, napata wakichoma, napata
Mm-hmm. Mm-hmm. Kuchoma ni nini? Maybe our viewers out there wajue what is kuchoma. Maybe unaweza tuambia.
kuchoma kwenye wajui ni kusmoke weed, wengine wanatumia khat, miraa, get.
Mm. Okay. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But through hizo influence zote zenye nilikuja kuget nazo ni nilijipata tu natumia hizo stuffs juu The moment unakuwa like uassociate na hao wasee na ufanyi venye watafanya, wewe unakuwa wewe ni outcast.
Mm. Was it a peer pressure ama what happened you ukaenda ukameet with those people and everything started from there?
Tuseme like hiyo tu ni peer pressure, since unapatana na wasee wana kuinfluence na utaki kufanya a different things na kenye wanafanya, ndo usikue wewe ni mtiaji, like wewe ni out, utafanywa wewe ni outcast. So on the way nikapata natumia drugs, we nikatumia for one year na kitu hivi.
Wow.
From kutumia hizo stuff nilipatananga tu na wase wananiongelesha, wananiambia like you should do this, like lakini nikaona mbona unaniambia nifanye hivyo?
So ukitumia hizo stuff, like in the period of using those stuff, umesema one year na something, were there like changes in your life venye ulikuwa before na venye sasa ulikuwa?
Yeah.
Was there like any changes? Maybe ulikuwa you started being hard-headed or were there any changes ama?
Changes zilikuwa like, but ilikuwa ni ngumu for my parents to notice.
So when you so secretive?
Juu yeah, nilikuwa like nafanya chini ya maji sana, watu hawangejua.
Okay. Okay.
But sizi yangu na bro yangu, since back in nikiwa college nilikuwa nakaanga na my bro. So kuna venye tu ata notice changes, alafu unajua paranoia itakushika uanze kufanya vitu funny funny hapo kwa nyumba. Like, ananiuliza, "Which kind of weed are you smoking?" Like namwambia siwezi. Mpaka siku moja tu akanishika tu nayo, ndo ikakuwa like, "Hey, so you have been smoking?" Yeah, like
Oh, wow. So nini ilikufanya, because you told me that at one point uli stop smoking and using all those drugs.
yeah.
What pushed you to say like, hey, today me, no, I'm not going to do those stuffs again? Ama ni nani ndio alikushikilia mkono?
Hiyo kusmoke nao nimesmoke, tei nao nimekunywa, hata na hizo miaka tu zangu zikiwa less.
So you are also a party, like ulikuwa pia una party party hivi ama bado still una party?
Since nilikuwa tu na ile like mi mwenyewe si ati niliachanga juu sana sana hata ya kuongeleshwa na watu. Since nilikuwa napatana tu na wasee wananiambia like, "Hey, hey, hey, hey," like this, juu hawajanipata nikitumia hiyo kitu, they are like wanaongea kuhusu like wameona watu wenye wamepotea wakitumia drugs. So nilikuwa like, "Hey, nyinyi hamjui natumia. Mi mwenyewe najua natumia, lakini wao hawajui natumia." But hao ni wasee tu wenye wanakuanga wametumwa tu, na hakuna msee anaweza kuja tu kwa life yako for like hivo tu, anakujanga na kitu akuambie a specific reason, akuambie like.
Na specific, yeah. Sure.